Elia Mapamba akisema funga naye nafunga zaidi. Halo? Sasa watu wamekufa wengi kweli. Kweli wamekufa. Na kana wanakufa na wafukia ndio wanaenda mbinguni. Wameendelea hivi. Nafikiri watu zaidi ya 90 nafikiri wamepatikana miili yao. Lakini huyu baba mwingine mimi naamini ni baba mzuri. Mimi nazungumza, mimi simjui. Neno naamini tofauti na neno najua. Ninaamini ni baba mzuri. Lakini naonekana aliwahi kuonekana kuwa na ushirika na nani? Na huyu. Mnanipata? Polisi kabili mchukue kwamba inawezekanaje akawa na uhusiano na huyu wakati yeye hana njia mbaya. Halo? Maana unapokuwa na ushirika na watu wenye njia mbaya, lazima njia zao utazishiriki. Vile vile unapokuwa na ushirika na watu wazuri, lazima njia hizo utazishiriki. Leo hapa kanisani sio kwamba wote mnaoingia humu ndani mmeokoka, wengine hamjaokoka hapa, msidanganye hapa. Na wengine naweza kuwa ninakujua lakini nafanyaje, unabidi uendelee kuwepo, labda utabarika kesho. Lakini wewe unashirikiana ushirika na huyu, uko kwenye riski ya wokovu wako kupotea kwa sababu yeye ni mharibifu. Unanipata pata? Biblia katika Mithali 23 mstari wa 17, Mithali 23 mstari wa 17, 23:17 na Mithali 24 mstari wa kwanza inasema, usiwahusudu watu waovu wala usitamani kuwa nao, maana muda wote unaweza kageuka wakakupeleka pabaya. Moyo wako, mstari wa 17, moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa. Unapokaa na mtu ambaye njia zake ni mbaya, lazima atakushawishi uingie kwenye njia zake. Unajua kila mtu anavyofikiri alivyo, angependa wengine wawe kama yeye, si ndivyo? Sasa unapokaa na mtu mwizi, maana yake unaomba na wewe ufundishwe wizi. Unapokaa na mtu mvuta bangi, na utavuta bangi kidogo. Halo? Ndio maana wakati mwingine kuna kijana mmoja hapa tulimsimamisha kidogo utumishi. Sio kwamba tuliona makosa yoyote, lakini tulipoona ana ushirika sana na huyu. Alafu huyu inaonekana kama kuna bangi bangi kidogo. Inawezekana naye anafinya bangi hapa. Unaweza kufikiri unaimba vizuri hapa, kumbe bangi zinapigwa hapo. Halo? Jamani, Bwana Yesu sana. Kwa mimi nasema usiwahusudu hawa, yani usiwaamini hao. Siku yoyote wanaweza kupeleka shimoni. Haimaanishi tujitenge nao, lakini lazima tuweke mipaka nao. Halo? Kuna maeneo mengine hatuwezi kujizuia, tutafanya biashara pamoja nao, tunafanya kazi pamoja nao, lakini kuna mambo mengine tunajitenga nao. Halo? Namba ngapi? Ngoja kidogo, namba ngoja kidogo. Kuna mama dada mmoja alikuwa ameokoka kule Manyara, alikuwa shemasi. Alikuwa nani? Ameokoka vizuri, anampenda Mungu, taarifa nizo nazo. Alikuwa moto, taarifa nizo nazo. Lakini kulikuwepo na kaka mmoja anacheza vyombo, piga vyombo, ila alikuwa ameanguka. Lakini kwa sababu mcheza vyombo, mchungaji yeye endelea hapo. Kijana akasema namchumbia nani? Nahitaji kumchumbia dada. Dada yupi? Shemasi, aliye moto, aliyeokoka. Unajua wakati mwingine wachungaji unaweza kuona uliye naye kanisani ndiye mtakatifu, nakataa kuolewa na mataifa yaliyoko nje, ila huyu ambaye yuko ndani kwa sababu tu yuko ndani basi yeye ndio sawa kwa sababu kuoana naye. Hiyo pia ni ujinga uliopo kwa kichungaji huko. Halo halo. Sasa na shughuli inafanyika sawa, akachumbia. Si moja yule kijana akamwambia dada, sasa dada mchumba wangu njoo fahamu kwangu. Njoo fahamu. Sema sasa mimi sasa nitakujaje? Sasa si uje na dada fulani, uje na mwingine, hamna sawa. Sawa sawa, nakuja na dada. Ukaenda. Lakini kumbuka Mwenye dhambi ni mwenye dhambi, hata kama nasali hapa ni mwenye dhambi, vinasaba ni vile vile. Ukaenda kule, ukafika nyumbani, bila shaka kama kawaida, kaka sasa si dada anakuja mchumba tena mtarajiwa na mapochopocho tayari. Kumbe kaka mwenye dhambi ni mwenye kapenya, kaenda kuongea na yule mdada. Sasa dada, kuna mambo nahitaji kuzungumza na mwenzako, kwa kuna wakati itabidi unatoka, na ukitoka unafunga kwa nje. Dada akatoka, na kawaida kama anaenda kujisaidia akaloki kwa nje. Wako baki wawili. Yule kaka ni mwenye dhambi, ila nimpiga vyombo haviokoi. Halo? Dada kabana kule. Furukuta furukuta. Anafungwa mlango, mlango umefungwa. Ndio ikawa mwisho wa wokovu wake, na mpaka leo ninamfahamu mmoja wa watu wabaya. Yeye yule dada ni mbaya. Halo? Nini? Mwenye dhambi usimuhusudu. Mwenye dhambi ni mwenye dhambi tu. Hata kama tunasali naye ni mwenye dhambi tu. Hata kama tunaimba naye ni mwenye dhambi tu. Haina kusema yeye anasali naye. No, no, mwenye dhambi mwenye dhambi tu. Vinasaba ni vile vile aliyeko nje na aliyeko ndani, vinasaba ni vile vile alivyo navyo. Lakini namba mbili, kinachosababisha watu kurudi nyuma ni kulemewa na masumbufu ya maisha. Kulemewa na masumbufu ya maisha ambayo mwandishi wa kitabu cha Luka sura 21 anaonya kwamba shughuli tulizonazo zinaweza zikawa ni kifungo kwa watu kumwona Bwana. Luka sura 21 mstari kuanzia 34 mpaka 36. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakawajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni nyote, kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili, narudia, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu anaonya kwamba ujio wake atakuja wakati dunia ina hamu na pesa. Watu wanaijua thamani ya pesa. Hello? Unajua Tanzania hii waliokuwa wanajua thamani ya pesa, waliotangulia kujua sana ni watu wa Kilimanjaro. Watu wa Wasukuma walikuwa wamejua juzi tu. Hello? Ndio maana kule Shinyanga kule kuna mgodi, wakawa wanachezea ile madini, wanachezea. Wazungu wakaenda pale, walivyoona wakaona ndo hapa hela, nipe hizo. Sema huyu mtu anunua mawe. Lakini Yesu akawa anatazama, utakuja wakati ambao dunia nzima itajua thamani ya pesa. Pesa ikishatambulika masumbufu ni makubwa. Unajua mtu yote mwenye akili timamu huwa hakuna anayeshiba pesa. Ukiona mtu ameshiba pesa, inawezekana kuna tatizo. Pesa ukiipata inakuongezea kiu ya pesa tena. Pesa ukiipata inaongeza kiu ya pesa, ila masikini anaongezea kwa masikini hivyo hivyo. Halo, halo. Mwenye pesa anakuwa na hamu. Akipata pesa angependa hata dunia yote ni mali yake. Sasa Mungu aliona haya. Na ndio maana Yesu, maneno haya ni Yesu mwenyewe anasema, basi angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Kwa kuwa ulafi inawezekana sio tatizo. Ulafi inawezekana sio, lakini anasema na ulevi wewe sio tatizo. Kuna mtu hapa analewa?
Kuna mtu anakunywa? Naamini hawapo, si ndivyo? Lakini anasema na masumbufu ya maisha haya. Hii masumbufu hii inazungumza hali ya kuwa bize, kutingwa na shughuli za maisha. Leo nasema hiki, leo hiki, leo hiki, leo hiki, leo hiki, leo hiki. Kisha nasema nimetingwa. Ninakuuliza, hiyo kutingwa nani amekupangia kutingwa? Umejipangia au umepangiwa na Mungu? Halo? Umejipangia au umepangiwa? Yeah? Kwa Biblia inasema kuna watu watajikuta watu wamejipangia majukumu mengi mpaka anasema sina muda wa kuabudu, sina muda wa ibada, sina muda wa kwenda kanisani, sina muda wa kukesha, sina muda wa maombi. Nimesikia kina mama wa kanisa hili huwa wakiambiwa kila kuna mkesha mahali hawaendi. Ninasema wa kanisa hili hawaendi, sio wewe unaenda, wewe unaenda, wewe unaenda. Nasema hawaendi, sisemi hamwendi. Nimepata hiyo taarifa. Kwa hiyo hata walipotegemea mkesha juzi wakajikuta wako peke yao. Ah, wewe ulikuwepo, una shida. Wewe una shida. Sio kwa sababu kwamba hawana nafasi Mungu amewanyima, ila wao wamejipangia kutokuwa na nafasi. Habari ya kwenda mbinguni ni kuamua. Na ndio maana Biblia inasema wanyonge hawaingii. Wanyonge ni wepi? Wasioweza kuwa smart katika kupangilia mipango yao. Halo? Kupanga ratiba yako. Jiangalie. Mkuu, mwalimu wetu, lecturer wetu ametupa kamtihani jana ya kutambua tabia. Kutambua nini? Ametuuliza maswali kama 64. Kama 60 ngapi? Yote natambua tabia yako. Alafu na kwenye nani? Kwenye internet. Kwa hiyo unajibu, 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 ukijibu chwa inakupa asilimia ya uzembe ulionao, asilimia ya usmart, asilimia ya uwezo wako kupanga mipango.